Mmoja ambaye ni mwanajeshi aliamua kutoka kazini na kurudi nyumbani kumfanyia surprise mke wake. Unajua nyumbani kwako huwezi kutoa taarifa as long as wewe ni mwanaume unaamua kurudi nyumbani kwako kutoka kazini muda wote. Hata huna haja ya kumwambia mkeo. So jamaa alitoka kazini akaamua kurudi nyumbani. Alifika nyumbani, kwa bahati nzuri, tuseme ile ni bahati nzuri, alimkuta mke wake nyumbani akiwa na mwanaume mwingine, aliwafumania. Mwanaume huyo ambaye ni mwanajeshi wa jeshi la wanajeshi katika nchi fulani, nadhani ni Nigeria, aliamua kuchukua jukumu la kumfungisha ndoa yule jamaa na mke wake. Pale pale aliagiza keki, keki ilivyokuja akawaozesha wale jamaa, mchepuko wa mke wake na mke wake akawaozesha pale, akakata keki wakala. Kuna watu wao wanajeshi si wakorofi. Wanajeshi sio wakorofi kama mnavyoona, wanajeshi watu poa kabisa. Jamaa amemkabidhi mwanamke wake kwa mtu mwingine kiroho safi. Wanajeshi sio wakorofi, ni watu fair kabisa. Amemfumania mke wake na mwanaume mwingine, amewafungisha ndoa. Mimi kilichoendelea baada ya kufungishwa ndoa sikuwepo. Ila as far as I know, kuna jambo liliwakuta wale watu wawili. Na hawa jamaa, huyu mwanamke hapa mwenye nguo za kijani na huyu bwana wake ndo walofumaniwa na wakaozeshwa, wakalishwa keki. Nachokijua mimi keki huwa ni tamu, lakini hiyo keki lazima ilikuwa chungu. Yaani hiyo keki itakuwa inanoga pilipili. Kufumaniwa fumaniwa. Ila kufumaniwa na mwanajeshi ni kujichanganya. Ni kujichanganya. Na kuna watu sio waoga kwenye hii dunia, wallahi tena. Hawaogopi kitu, hawaogopi Mungu, hawaogopi wanajeshi, hawamwogopi shetani.